Karibuni vijana.
Mzee huyu alipata kumpa kuku mkubwa kabisa wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ambaye hivi sasa ni marehemu, na alimpa kwa upendo kwamba Dr. Magufuli katika eneo hili la Somanga amejenga kituo cha afya kikubwa chenye thamani ya milioni 800, ikimaanisha milioni 500 ya kwanza, akaja kaongeza milioni 300, na kituo kikubwa cha afya kiko hapa Somanga kina wastiri wazee kama hawa, na yeye akaamua kumpa zawadi Magufuli, na yote kwa yote ameshasema mwenyewe kwamba tunatakiwa Tanzania tumuombee, tuishi maisha yake ambayo aliyopata kuishi kwenye kipindi cha utawala wake. Kwa leo hii mzee naye akasema kwa sababu Dr. Magufuli yeye alikuwa ni muumini wa kutaka angalau klabu moja kati ya Simba, Yanga au timu yoyote ile iweze kufanya mazuri kwenye mashindano ya kimataifa. Na yeye amesema kwa upendo wa dhati kabisa kwamba Simba tumefanya vizuri, angalau tumeweza kusubutu yale ambayo Dr. Magufuli aliweza kuyasema kwamba kuyapenda na sisi tungefanya. Kwa hiyo anatukabidhi kamati ya Roho Mbaya kuku kama ishara ya upendo na asante kwa yale ambayo tumeyafanya kwenye mashindano ya kimataifa, akipongeza sana sana Simba.
Awote.
Kwa sisi kamati ya Roho Mbaya tunapokea kwa niaba ya Simba Sports Club na wana Simba wote kwamba zawadi hii tunakabidhiwa na mzee wetu, na anaendelea kuyaishi maneno ya Dr.
Subiri picha picha.
John Pombe Magufuli alikuwa rais wa awamu ya tano, na akidumu na kauli ya hapa kazi tunasomanga, wanakiri kwamba kazi imefanyika.
Kabisa kabisa.
Asante sana.
Familia Magufuli. Mimi jina naitwa Mzee Kimbwembwe.
Bwana, shukrani. Picha kidogo tunampa mikono mzee.
Naitwa Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe. Namba yangu ya simu 0787 70 60 14.
Huyo ndio mzee Kimbwembwe.
Karibuni, karibuni sana vijana. Pigeni mpira mpaka tufikie hatua.
Mzee, kwanza shikamoo.
Marhaba.
Mimi nakumbuka eneo hili hili hapa, sisi kama wewe tunafahamu mzee wangu wewe ni Yanga, sisi ni Simba.
Da Young Africa. Ndio.
Lakini tuna kumbukumbu nzuri kwamba alikuwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, sasa hivi ni marehemu.
Ndio. Ndio.
Ulipata kuonekana kwenye vyombo vya habari mbalimbali ukimpa zawadi rais wetu kuonyesha kwamba umekubali kazi zake na utekelezaji wake.
Ndio. Ndio.
Leo hii tunazungumza hapa, tunakutana na wewe, Rais Magufuli tayari tumeshamzika na yuko mbele za haki, tunamuombea. Una kitu gani cha kusema?
Kitu cha kusema kwamba Watanzania tukumbuke sana Dr. Magufuli, lakini pia tumuombee kila mmoja kwa imani yake, kwa sababu matendo ambayo aliyatenda Magufuli yako wazi, yako open, kila mmoja anayaona na kila mtu kanufaika kwa namna yake. Mimi binafsi na jamii yangu ya Somanga, chanzo cha Magufuli kumpa kuku, amejenga kituo cha afya pale chenye thamani zaidi ya shilingi 800 baada ya kumuomba hapa mbele ya wananchi. Ukaribu wa mimi na Magufuli ulianza baada ya kumuomba Dr. Magufuli tujengee kituo cha afya, akajenga, kiko pale nusu kilomita kutoka hapa. Nilipenda mkakione kituo hicho cha afya.
Kwa hiyo wewe ukiwa kama mzee wetu wa hapa Somanga, unakiri wazi kwamba Dr. Magufuli ameacha pengo na ameacha alama kwenye eneo hili la Somanga.
Magufuli ameacha pengo kubwa sana, lakini pia Magufuli ameacha elimu za watu kwenye vichwa, kwa sababu na hakika uongozi tulionao sasa hivi, busara za Rais Samia Suluhu Hassan za kwake mwenyewe, common sense yake akiichanganya na ya Magufuli, kwa kweli Tanzania after 10 years from today itakuwa if have London.
Bana, asante sana mzee wangu, sisi tumefurahi kukutana na wewe, lakini asante tunakutana nao tuko pamoja.
Ndio. Ndio.
Na sisi kama Watanzania wana Simba tunasema tuendelee kumwenzi Dr.
Ndio.
Magufuli kwa sababu ameacha alama kwenye nchi yetu na ikiwemo hapa kwa Wanasomanga, hususani wewe mzee wa muda mrefu, maana yake unajua kabisa kwamba miongoni mwa tawala zote zilizopita Magufuli amefanya kitu, ameacha alama hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Tuendelee kumwombea, tuko pamoja. Asante sana.
Sasa kubwa zaidi na nyinyi kwa upande wa Simba, kuna kitu kimoja mimi napenda nikifanye leo kama mtaniruhusu. Nataka tuende nikakupeni kuku mmoja kwa jinsi mlivyopiga katika mechi za kimataifa. Mimi uwezo wangu ni mdogo, lakini Mungu amenipa moyo wa upendo wa kila binadamu aliozaliwa na mwanamke na mwanamume. So bila kujali mimi Yanga, heshima mlonipa nyinyi kubwa inavyoonyesha mapenzi yenu makubwa kwa Magufuli na rais huyu, kwa sababu michezo ambayo mnaicheza nyinyi ndio maendeleo ya nchi. Huko Ulaya watu wanaendelea kwa michezo. Kwa hiyo kama mtaridhika, nikakupeni kuku mmoja mdogo tu, mchukueni nyinyi vijana, kama mtaenda kumchoma njiani, kama mtakwenda kula njiani, kama mtaenda kumfuga njiani, juu yenu. Lakini kumbukumbu kwamba tulikuja Somanga tukakutana na mzee Shaweji Mohamed Isa Kimbwembwe.
Bana, tumekutana na mzee huyu leo, amesema kwa sababu tumemkumbuka yeye, huyu mzee ni Yanga bana, lakini tumemkumbusha kwamba aliwahi kumpa Dr. John Magufuli kuku, zawadi ya kuku ambayo leo hii rais wetu wa awamu ya tano ni tayari ni marehemu na tumeshamhifadhi mbele zake. Lakini amesema kwa sababu Rais Magufuli alikuwa ni mmoja kati ya watu akitaka Moja kati ya timu yoyote hapa Tanzania ifike mbali kwenye mashindano ya kimataifa, na Simba imejaribu na imethubutu kufanya hivyo.
Alitaka sana hiyo. Vizuri sana.
Basi anaenda kutupongeza kamati ya Roho Mbaya kwa kutupakia kuku mmoja ili iwe kumbukumbu ya kumkumbuka mzee wetu. Tuko pamoja hapa bwana, ni Somanga na kamati ya Roho Mbaya tumepita hapa kwa Usabai, ikiwemo mzee wetu huyu. Bwana mzee, nakushukuru sana.
Karibu sana. Karibuni vijana, ahadi ya pale nyumbani pale.
Sasa kuku iko wapi? Basi tukachukua hiyo kuku.
Pale alipotupa kwa Magufuli na yeye.